Bana, tuzidi kukushukuru sana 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 kwamba unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram tunatumia BM, lakini pia pale YouTube kama unavyoona hapo tunatumia bmmbashatv. Bana, kama umefanikiwa kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hope kwamba umekutana na hii story ambayo inamuhusu Harmonize, ambaye kwa siku ya leo bana ameweza kuandika kwenye Insta story yake maneno ambayo watu wengi wameweza kuyafikiria na kuweza kuyawaza kwamba hii imekuwaje. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo wanasemaga kwamba bana maeneo fulani kuna peace kali sana, especially Tanga kule wanasema kwamba watoto wa Tanga ni watoto ambao ni wazuri, wanajua mapenzi. Sasa leo bana Harmonize ameweza kuweka tofauti kidogo, akiandika bana kwenye Insta story yake kama unavyoona hapo kwenye simu yako, ameandika pisi za Tanga tunawaheshimu sana, ila kuna watoto wa makabila mengine wameshindikana, achilia mbali watoto wa kanda ya Ziwa. Akataja hapa akasema Mwanza, Geita, Bukoba, Kahama na kwingineko kuna hizi pisi za Moshi. Arusha watoto wamesimama sana huku, alafu akaweka emoji za mikono juu hivi akasema kazi wanaijua, alafu pale chini akaweka hashtag sijui, maana yake ni nyimbo yake kwenye albamu yake hiyo mpya ambayo ameweza kuiachilia juzi. Sasa bana, ni moja kati ya maneno au ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wameweza kujifikiria. Hiyo hashtag ya sijui hapo ni nyimbo yake bana, ipo kwenye albamu yake ambayo ni nyimbo namba 9 ambayo ameiandika bana, inaitwa Sijui. Sasa watu wengi sana wamejiuliza hivi, kwa nini Harmonize ameandika hivi? Kumbuka kwamba Harmonize kwa sasa hivi bana, mahusiano yake ni yapo, yani hayaeleweki. Hakuna mtu ambaye anajua moja kwa moja kwamba Harmonize yuko single au yuko vipi, umeshaelewa. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema labda huenda kuna pisi fulani za Kichaga au za Arusha hivi ameshaanza kuzielewa fulani, umeshaelewa. Kumbuka kwamba watu wengi wanasemaga watoto wa Kichaga bana hawanaga mashepu, ni watu fulani hivi ambao wana miili mikubwa, wana tumbo sana, lakini yeye ameweza kusema bana watoto wa Kichaga na watoto wa Arusha ni pisi moja ambao ni moja kati ya pisi ambazo ni kali sana, alafu akaweka emoji za kunyanyua mikono. Sasa watu wengi kwenye comment wamejaji sana, akasema kwa nini Harmonize ameweza kufanya hivi, huenda labda Harmonize kuna mtoto ambaye ameshaanza kumuelewa. Sasa wengine wakawa wanasema Harmonize akimuelewa mtu wa hamfichi. Wakaanza kutoa mifano kama ile ya Kajala bana nini, alinunua range, kumbuka alinunua range mbili, Kajala 1 na Kajala 2. Sasa watu wengi wakawa wanasema Harmonize akikupenda anaendaga direct, yani amekupenda anakuambia kwamba mimi bana nakupenda na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wengi wakawa wanasema bana labda huenda kuna moja kati ya pisa ambayo Harmonize anaificha na hivi karibuni ataibuka nayo, umeshaelewa, kwa sababu Harmonize anapendaga pisa ambazo ni kubwa, kubwa kubwa zenye maumbo fulani hivi na pisi nyingine mbalimbali ambazo tunajua kama akina Kajala na watu wengine. Sasa watu wakasema bana hata watoto wa Kichaga wakipiga gym wanakuwaga na mashepo fulani hivi ambayo ni ya kwenda. Sasa watu wengi wamesema bana tusubirie tuone pisi ambayo Harmonize atakuja nayo. Nikasema bana ni vizuri pia nikusogeze hii hapa leo kwenye bmmbashatv.